Na uhusiano wa kiimani. Siku ya leo tutaendelea na baba mchungaji, ataenda kutufundisha somo zuri kwa habari ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Semina si kwa ajili tu ya viongozi, bali sisi wote Mungu ametuumba kama viongozi kwa ajili ya kuongoza familia, kujiongoza wewe binafsi na kuongoza taasisi hapo baadaye. Kwa hiyo wakati huu tutakabisha please, wakati baba mchungaji anajiandaa kusimama, mtatuongoza kwa wimbo wa kuabudu. Bwana asifiwe. Amina. Karibu praise.
Jina lingine ila jina lako Yesu.
Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Makofi tukiachia kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Asante sana, unaweza ukakaa kwenye nafasi ya kiti chako. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako. Nategemea kabisa kila mmoja atakuwa na notebook kwa ajili ya kutake note. So kwa sisi wa taaluma hakuna jambo dogo. Kwa hiyo unaweza kuona kama ni jambo dogo, lakini baadaye hivi vitu vitakuja kukusaidia huko uendako. Na safari hii kama mnavyofahamu, huwa mara nyingi sana tunapowapata viongozi wapya huwa tunafanya semina zinazohusiana na uongozi, lakini semina hii pia ni ya tofauti kwa sababu tunawachukua washarika wote, kwa sababu tunaassume kabisa wewe leo hapa unapata taaluma, lakini baada ya hapo utakwenda kuwa kiongozi. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza juu ya uongozi, lakini pia tutajifunza nguvu ya sadaka katika kumjengea Mungu madhabahu. Na jana nashukuru Mungu kwamba mtumishi Dr. Isaac Komesha alifundisha juu ya mahusiano ya imani na akili, namna ambavyo imani tunaweza kuhusianisha na akili, na ni mada muhimu sana kwa sababu leo kuna watu wengi wasomi, wengine wamesoma mpaka PhD, lakini wanajikuta akili zinakuwa zimezidi pia imani. Au imani wakati mwingine unakuta mtu anaamini sana alafu hawezi kuzitumia akili. Kwa hiyo anaamini tu, ila kuwaza kwa kina kwamba hili jambo linaweza kuamwaje kwa kutumia akili inamshinda, pamoja na kuwa na taaluma yake. Na tunaona watu wengi wameingia kwenye changamoto, wengine wameibiwa pesa, wengine wamecheza kwenye mitandao wamepata madhara makubwa kwa sababu ameamini kwamba akicheza anapata, si ndio? Ameamini akicheza mchezo anapata pesa. Na vijana baadhi yenu wengi wamekuwa wanatamani pia kupata mafanikio ya haraka. Sasa mada ya jana nafikiri ilikuwa msingi mkubwa kabisa katika kuhusianisha imani yetu pamoja na akili ambazo Mungu ametupatia. Na kipindi hiki ukitaka kuthibitisha kuna changamoto kubwa, siku moja tembelea pale hospitali yetu pale ya Mirembe. Unaweza kuona kuna vijana wadogo kabisa ambao ni nguvu kazi ya kanisa na nguvu kazi ya jamii, lakini wana changamoto ya afya ya akili. Na hili ni janga ambalo kwa kweli kwa asilimia kubwa tunapaswa sisi viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali pia tuendelee kupambana. Na tuwashauri pia hata wenzetu, wanataaluma wenzetu hasa wanaopenda kutumia sigara kwa mfano na madawa mengine ya kulevya, kwamba yana madhara makubwa sana kwa afya zao. Naomba sasa mtumishi wa Mungu, hebu nifungulie hapo kwenye folda yangu hiyo ili niweze kuendelea. Niombe wale wa nyuma kama mnaweza kusogea hapa mbele, tusikae vipande vipande, wanaokuja kwa kuchelewa ndio wakae hapa. Na sisi ni viongozi, na mimi nimekuwa kiongozi muda mrefu kidogo. Tangu mwaka 2000 nimekuwa kiongozi nikiwa kijana kabisa, nakumbuka na miaka yangu kama 25 ndio nimeingia kazi ya uchungaji, na nilienda maeneo mengine. Kimsingi ukiwa kijana kuna mahala wanaona ni kama hawakuwezi kukubali sana, hasa kwenye huduma ya kichungaji. Wanaona kama bado ni kama umeingia eneo ambalo sio sahihi, sio kwako. Wengi wamekuwa challenged na hivyo vitu, na mimi nilikuwa miongoni mwao. Nimeenda kwenye maeneo na kuta ni kama watu hawaamini kwamba hivi kweli kijana anaweza kuongoza kanisa, anaweza akafanya mambo makubwa. Lakini nataka kuambia kwamba Mungu ambacho amekuwekea ndani yako na anaweza akamtumia mtu yeyote.
Haijalishi unaweza ukawa kijana au mtu mzima, Mungu akiamua kutumia na kutumia tu. Na mimi alianza kunitumia mwaka 2000 nikiwa mchungaji wakola kabisa, na ninamshukuru Mungu. Na sasa tangu mwaka 2000 mpaka leo ni miaka mingi kidogo. Na wengine miongoni mwenu pengine mwaka huu 2000 kwenye jiografia ya hapa kuwepo duniani mlikuwa bado hamja, pengine hata hatujawaza kwamba na nyie mpo duniani. Lakini ndo nilianza huduma ya uchungaji. Na unapoenda kwenye maeneo mengine unaona kama na watu wana ile mentality walishazoea wachungaji wakubwa sana, watu wazima sana kuliko hata mimi, yani mtu mzima sana, mchungaji mzee sana, na yani walishazoea hiyo kitu. Sasa kumwona mchungaji kijana, na sasa hivi ndo kuna wachungaji vijana wengi. Kwa hiyo wajibu wangu kama mchungaji lazima pia niwafundishe juu ya uongozi. Na mimi nimejifunza vitu vingi vya uongozi kutoka kwenu, na tumefundishana uongozi. Na ninyi ni mashahidi, wale ambao tumefanya nao kama viongozi wanaona sifanyi uongozi kwa kuigiza, ila nafanya kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kama kiongozi, as a leader. Kwa hiyo sifanyi maigizo. Kwa hiyo mimi Mungu amenipa kipawa cha kuongoza, na mara nyingi sana hata kwenye maeneo ambayo naweza nikakuta kanisa kwa mfano, kanisa limesambaratika sana yani, au nikakuta watu jamii imesambaratika sana. Mungu pia amenipa uwezo huo wa kuwaunganisha watu wakarudi, tukaendelea kufanya huduma ya Mungu. Kitu ambacho namshukuru Mungu pia, sio kwa sababu naweza, hapana, kuna kitu ambacho Mungu ananisaidia pia kufanya hivyo. Sasa tuangalie hii habari ya uongozi. Nini maana ya kiongozi? Na unapokuwa kiongozi ni kama unabeba dhamana ya watu, kwamba Mungu amekupa dhamana kwamba sio tu kujivunia mamlaka, madaraka na nafasi ambayo unayo, lakini pia ujue kwamba una burden, una mzigo kwa ajili ya watu, kwa ajili ya jamii. Sio kwamba unapata nafasi ili kufurahisha, lakini unapata nafasi ili uwatumikie watu. Na Yesu anatuanzishia akisema, anayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi wa watu wengine. Kwamba unapohitaji kuwa kiongozi lazima pia uwatumikie watu. Kiongozi anapaswa pia kuwatumikia watu. Sasa kiongozi maana yake ni mtu yeyote mwenye uwezo wa kushawishi watu. Na ushawishi kwa kiongozi ni jambo la msingi sana, kwa sababu hauwezi kutengeneza maendeleo kama kwenye taasisi kama hauna uwezo wa kushawishi, na hauwezi kushawishi kama hauna mahusiano mazuri na hao unaowashawishi. The relationship, yani between the leader and the subordinate. Yani hapo tunahusiana sisi viongozi, lakini pia na wale subordinate, wale ambao wako chini yetu. Wale lazima tuhusiane vizuri ili tuweze kuwashawishi waweze kutekeleza vitu fulani ambavyo taasisi tumekubaliana. Kwa hiyo ni mtu yeyote mwenye uwezo wa kushawishi na ili wafanye kile ambacho kiongozi anahitaji kufanya kwa kuleta maendeleo katika taasisi. Kwa hiyo hawezi kufanikiwa kuachieve goals kama hauna uwezo wa kushawishi. Na kiongozi lazima pia uwe wa kwanza kuelewa kutafsiri hizo goals za taasisi. Sasa kiongozi akishinda kutafsiri hizo goals za taasisi, huwezi pia kuwashawishi watu ku achieve goals, kwa sababu kuna wakati mwingine unajikuta kiongozi unamwambia tunaenda kutekeleza majukumu, akifika kwa watu anasema bwana, wale walikuwa wanatuambia tu, mwenyekiti wa ujenzi sijui alikuwa anasema kitu gani pale, sijamuelewa mimi hapa. Maanake haja translate zile goals, hajui kwanza zile goals, hajatafsiri zile goals, na hatuwezi kuachieve kwa sababu tayari kiongozi amekuwa tatizo. Kwa hiyo lazima awe na uwezo wa kushawishi. Huyu Rais Harry Truman anasema kiongozi maana yake ni mtu yeyote mwenye uwezo wa kushawishi. Kwa hiyo convincing power, leader must have a convincing power, kwamba una convince watu waweze kuachieve zile goals, waweze kutekeleza majukumu. Na kama hauna huo uwezo kama kiongozi, manake hiyo taasisi haiwezi kufanya kazi.
Hiyo taasisi haiwezi kuachieve zile goals ambazo wamekubaliana. Na ukiangalia huyu kuna mtu mmoja anaitwa Mote anasema anaamini kiongozi ni mtu yeyote anayejua njia. Kwamba kama kiongozi lazima pia ujue njia, kwa sababu haiwezekani kiongozi hajui njia. Yesu anasema haiwezekani, anasema ni vigumu sana kipofu kumuongoza kipofu mwenzake, si ndio eh? Kiongozi lazima awe na macho, anaona kuliko hata wale anaoongoza, kwa sababu kama hawezi kuona, manake ni lazima pia atawatumbukiza watu kwenye shimo, kwa sababu hawezi, haoni. Huyu Mote anasema ni mtu yeyote anayejua njia, lakini pia sio kujua njia, anatembea pia katika njia hiyo sahihi. That is the leader. Anajua watu wake anawapeleka wapi. That is leadership. Kwa sababu kama kiongozi lazima ujue kwamba hawa watu lazima watoke kituo A, wanaenda kituo B, wanaenda kituo C. Sasa lazima ajue njia. Kwa hiyo kiongozi bora katika kanisa ni mtu yule ambaye ana uwezo wa kiroho ndani yake. Sasa nahusianisha hivi, ukiwa na uwezo wa kiroho pia lazima pia na akili pia iweze kutranslate hiyo uwezo wa kiroho kuweka katika practice, kwenye vitendo kama leader, kwa sababu kama una uwezo wa kiroho huwezi kuupeleka kutranslate kwenye vitendo, maanake huo uwezo wako wa kiroho hauwezi kusaidia, utabezi kwenye kiroho, alafu hauwezi kwenda kwenye practice, kwenda physically kufanya utekelezaji. Naomba sasa niangalie wajibu wa kiongozi. Kwa mfano wa kawaida wa kiongozi wa USCF, mwenyekiti kwa mfano. Huyu mwenyekiti kwenye kitivo kazi yake kubwa sana, kazi yake kuitisha vikao vyote kupitia katibu mkuu wake. Ndio wajibu wake mkubwa kabisa mwenyekiti. Na kazi nyingine ni kuongoza mikutano ya vikao vyote vya kikanuni, lakini pia kutunza taratibu katika mikutano na vikao. Lakini pia kupiga kura ya uamuzi kwenye vikao pale ambapo hoja huwa gongana. Kama mchungaji kwa mfano, wakati mwingine hoja inaweza ikawa ngumu sana. Unaambia sasa, jamani, hoja hii kama leader lazima uwe na uwezo wa kushawishi watu kwamba sasa tupige kura ili tuamue kwa pamoja, kwa sababu huwezi kuamua wewe. Kazi yako kuwalidi watu kupiga kura, na ukishapiga kura kile ambacho kimepita ndio tunaingia kwenye utekelezaji as a leader. Kwa hiyo huo ni uwezo ambao kiongozi anao wa kushawishi watu waweze kupiga kura ili waweze kufikia zile goals ambazo wanataka kuziendea. Jambo lingine ni kusoma taarifa ya utendaji katika vikao vyote vya kanuni, lakini pia kuhudhuria vikao vyote vya kanuni ndani na nje ya tawi lake. Lakini mwenyekiti pia ni mmoja wa watia sahihi. Huo mfano wa kawaida tu, lakini unaweza ukawa mhasibu, unaweza ukawa mchungaji kama mimi, unaweza ukawa kiongozi mtu yeyote tu. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa ziko job responsibility, job description. Zile job description zinakufanya ndo zinakulidi wewe, unatembea kwenye zile job description kwamba wajibu wangu mimi kama chaplain maana lazima nifanye 1, 2, 3, 4, 5. They have mentioned zile job description wamesha mention kwamba hizi utatembea kwenye hii na hizo ndo zinakuguide. Na huu mfano tu wa mwenyekiti wetu, kwa mfano mwenyekiti wa USCF. Na tuangalie wajibu wa katibu. Katibu mkuu au katibu ndio mtendaji mkuu wa shughuli zote za USCF. Yeye anatekeleza majukumu, ndio mtendaji, anafanya shughuli za kitendaji. Manake yeye ni msimamizi mkuu wa majukumu yote za kiutendaji kwenye USCF. Kama ni chaplains kwenye chaplains. Lakini pia atakuwa wakili wa mali zote za USCF katika ngazi husika. Manake yeye ana responsibility ya kujua mali zote ambazo ziko kwenye eneo hilo husika, akishirikiana na mwenyekiti wake. Lakini pia anashughulikia barua zote na kutunza daftari la kumbukumbu au nyaraka zote za USCF wote katika tawi husika. Lakini katibu msaidizi atafanya kazi zote ambazo ataagizwa na nani? Katibu mkuu. Nakimbia haraka kwa sababu kule mbele nataka pia tuende kwenye Kwenye mambo mengine tutazungumza wajibu wa mtunza hazina. Tunaona hapo kupokea na kutunza fedha ndio kazi yake, na kupeleka fedha benki, lakini kutunza vitabu vyote vya fedha. Tunatumia vitabu vya fedha kwenye taasisi zote. Hata ukienda kwenye taasisi utakuwa ICT, utatumia vitabu vya fedha. Wanaweza kuwa appoint wewe kuwa mhasibu. Maanake lazima ujue namna ya kutumia vitabu vya fedha hivi, na hivyo vinakufanya pia kukugavani uweze kutunza vizuri fedha, lakini kuandaa makisio na taarifa za fedha kwa ngazi husika wakishirikiana na ile kamati ya mpango na fedha. Kutoa taarifa za fedha kwa mwaka katika ngazi husika, lakini atakuwa wakili wa mali zote za USCF katika ngazi husika. Lakini mtunza hazina pia ni moja ya sahihi au saini katika hundi za chaplains au hundi za kanisa, hundi za USCF, part of signatory. Okay? Tuko pamoja wapendwa, eh? Ehe, tuangalie haraka mratibu wa maombi. Nataka niende kule juu mbele, kuna tutazungumzia sana habari ya uongozi kidogo. Nimeanza kule introduction, lakini huku nataka twende kwanza wajibu wa mratibu wa maombi, kuratibu shughuli zote za maombi, akishirikiana na mwenyekiti, mchungaji na mlezi na kadhalika. Lakini pia kuhakikisha watu wanapata muda mzuri wa kuomba na kurudi kwenda kujisomea. Mratibu wa maombi, hiyo ndio kazi yake. Watu wapate nafasi ya kuomba, lakini pia yeye awe wa kwanza kuhamasisha watu waende kupiga msuli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kama hampokei kwa Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana sasa hatuwezi kuomba muda wote, tunatumia akili, tuko kiroho, tuna imani, lakini pia tunatakiwa pia twende tukafanye kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile, si ndio eh? Na hatuwezi kupata matokeo chanya kwenye matokeo yetu ya kimasomo kama hatuwezi kwenda kusoma. Manake lazima tuombe. Na mimi huwa nathamini sana maombi, ni ya muhimu sana. Na mimi maombi ndio yanafanya pia mimi mchungaji na survive. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maombi ndio yanafanya sisi tuna survive kila kona. Wewe angalia changamoto unazokutana nazo za kitaaluma, si changamoto za kifamilia, zote hizo zinaondolewa na maombi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kwa mratibu wetu, lakini pia lazima atuhimize huyu baba au huyu mama anao wajibu wa kutuhimiza kwamba sasa tumeshaomba vya kutosha, twendeni tukafanya nini? Tukasome. Twendeni tukafanye nini? Tukafanye kazi. Kwa hiyo hata mchungaji huwezi kuwa kila siku una kazi ya kufanya ibada tu, hauna hata shamba, hauna shughuli nyingine ya kufanya. Utakuwa mchungaji mzembe. Kazi inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo maanake kuna wakati unafanya maombi, unafanya ibada, kuna wakati unatakiwa uende shambani, uende ukafanye biashara, ukafanye shughuli nyingine ambazo zitakupatia mkate wa siku. Kwa hiyo kazi yake kubwa kutuhamasisha kuomba, lakini pia kupata pia muda wa kutuhamasisha kwenda kujisomea, kuwaongoza washarika kupata muda wa kuombea mambo ya kanisa na mambo mengine, lakini pia kuinua vipawa vya watu wengine. Tunaona wakati mwingine unajikuta mratibu wa maombi yeye mwenyewe ndo superstar, yani hello, mbona kama mmestuka tena? Mratibu wa maombi ndo superstar, eh? Yaani kila kitu yeye ndo ameshikilia wingu, ndo yeye anaenda kushikilia kawingu kadogo, anarudi yani anashikilia kila kona. Mratibu gawa, delegate, you need to delegate your responsibility, kwa sababu wakati mwingine the more you delegate, the more the people they can be empowered. Ndiyo, kwa sababu wakati mwingine hao watu unapowapa nafasi ya kuhudumu na wenyewe nao wanapata vipawa, wanakuwa. Ndio maana mimi mchungaji na siwezi kuhubiri siku zote, mnajua ninyi mashahidi, nafanya uongozi, lakini pia nawafundisha wengine kuwa viongozi, nawafundisha wengine kuwa wachungaji, kwa sababu the more kesho nitakuwa sipo, lakini tayari tumeandaa vijana wengine, kuna siku atarudi kuwa machaplain hapa, atakuja kuwa wachungaji hapa. Kazi ya Mungu inakuwa inasonga. Lakini pia kwenye makanisa yetu wanachama tumeandaa watu, siku nyingine wakienda kule tayari wanawatumia, wanakuwa wachungaji, kazi ya Mungu inakwenda. Hauwezi kufanya kila kitu mchungaji. Kwa hiyo lazima tuinue vipawa vya watu. Huwezi kufanya kila kitu. Vinginevyo kama kwa mfano mimi mchungaji wenu mkisema nifanye kila kitu, mtaniua hata kabla ya tarehe zenyewe za kifo. Unajikuta umekufa tu kabla. Kwa sababu wewe usome somo, sijui uende ukasome, sijui baadaye, sijui uende nikafanye matangazo nije nipambe hapa. Yaani kuna watu wanafanya. Sijui niende benki, sijui nikatoe hela mimi mwenyewe. Sasa Jamani, mimi huwa naenda nikienda kama na kesi kubwa sana, labda kama kubadilisha signature, ndo nafika benki pale nawaambia na introduce pale, jamani kuna vijana wangu hapa wamekuja hapa, na introduce na narudi. Kwenye kutoa tu nabakia kuwa authorize. Kwa hiyo lazima tutumie watu. Watu wana uwezo, na kuna watu wana uwezo hata kuliko mchungaji. Yaani mimi mchungaji nakola tu, kuna watu wana uwezo hawana kola ila wana uwezo kuliko nani? Mbona mjibu sasa jamani, kuliko mchungaji. Semeni kuliko mchungaji. Yaani hawana kola bila wana uwezo. Mratibu wa uinjilisti kazi yao kuratibu shughuli zote za uinjilisti wakishirikiana na mchungaji au mwenyekiti vyovyote vile, lakini kuandaa mikutano ya ndani na nje, zile inreach na outreach, lakini pia kuratibu ibada zote za fellowship, kufanya ufuatiliaji wa huduma zote za ndani na nje, inreach na outreach mission zilizofanyika wakishirikiana na mchungaji au kiongozi mwingine yote kama mwenyekiti, kuandaa taarifa ya huduma ya uinjilisti zilizofanyika na kuwasilisha katika vikao husika. Manake tunapofanya mission, mwinjilisti na timu yake na ile kamati lazima pia watuandalie taarifa, na wakishirikiana na kamati ile ya mipango na fedha, tutaambiwa kwamba wametumia fedha kiasi gani, lakini pia watu wangapi wameokoka, kulikuwa na changamoto gani, ili hizo tunabeba mwakani tunapoenda tuna changamoto, tunajua kwamba changamoto za mwaka huu mwakani tunaweza kusort out. Tulienda kule Tula, mnakumbuka kuna vitu vingine vilikuwa vinaibuka ambavyo hata hatuwana hata havikuwepo kwenye budget, si ndio watumishi wa Mungu eh? Unajikuta sehemu ya kulala hamna, inabidi tupange, yani tunaenda haya, sehemu ya kukaa hata tenti hamna, inabidi tununue tenti, tuazime tenti, sijui viti hawana, mpaka viti vya plastiki tutakuwa tunakodisha. Sasa hii ndio kazi yetu. Lakini pia hiyo kazi ya mwinjilisti ndio hiyo, kuandaa hizo taarifa za uinjilisti na watu wa makoka, lakini pia kuinua vipawa vya watu wengine. Kama mratibu wa maombi kwamba hauwezi kufanya kila kitu, si ndio eh? Hawezi kuhubiri kila siku, na mwinjilisti ndio ratiba zake za, si ndio unahusika na neno eh? Hello? Mwinjilisti yupo hapa kweli? Hayupo? Eh. Ndio unahusika na kupanga watu kwenye neno, si ndio? Ehe, kule kwenye chaplaincy mchungaji. Lakini huku mwinjilisti ndio anahusika. Ukimuuliza mwinjilisti hapa, pengine alihubiri lini sijui, hata hatujui eti. Eh? Ehe, kwa sababu ya kudelegate eh? Na ndio inatakiwa, kwa sababu hawa watu unao hapa kufanya huduma ndio wana na wenyewe nao wanakuwa, yani karibu sana daktari. Wanakuwa, yani kuna sehemu unapowapa nafasi watu wanakuwa na wenyewe kihuduma yani. Hata kwa waimbaji, kwa mfano waimbaji, ninyi mnapiga vyombo si ni vitu gani eh? Mbona kama mmeshtuka rafiki yangu? Hata kwa waimbaji unafanya vitu fulani, lakini kuna watu, hebu jaribu kufundisha na watu wengine na wenyewe waweze kufanya. Yaani na huduma yetu inasonga mbele, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mchungaji wala sio kazi ya mtu mwingine. Maanake tunapokuwa na nguvu wote, kazi inakuwa rahisi sana, na shetani anapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata tabu kwa sababu anashindwa kwa kutukamatia, kwa sababu kila kona kuna watu wameshikamana, kazi inakuwa rahisi. Nenda haraka afu tutarudi kwenye nani. Wajibu wa kamati mpango na fedha na uchumi, kuwa wabunifu katika miradi ndio kazi yao, lakini pia kuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa maendeleo ya kanisa, kushirikiana na mhazini katika kuandaa makisio. Makisio, this is the budget of the year. Sawa. Kwa hiyo hawezi kuendesha taasisi kama hauna budget. Hawezi kuendesha taasisi. Kwa mfano hapa kwenye kitivo, kama haujaweza kuandaa budget, sasa tunatembeaje? Hiyo ndio kazi ya kamati ya mpango na fedha. Budget ni is just like a mirror. Ni kama kioo kinatutazamisha namna ambavyo tunaweza tukatumia matumizi yetu, lakini kwa kuangalia kwenye hicho kioo kwamba tulipanga tutatumia 200,000 kwa ajili ya kuwalipa wainjilisti watafanya kikao. Tumeangalia wainjilisti wamechukua 150,000, wamechukua 60,000. Imeshakuwa 200,000 na ngapi? Na 10 eh?
Na tulikuwa tumesema wanatumia laki ngapi? Ikishafika 210,000 tunaanza kupata mashaka. Kama mwezi wa sita 210,000. Tukifika mwezi wa 12 maana yake wanaweza kutumia hata 500,000. Tume over budget. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo budget inatupa picha na inatusogeza kujua kwamba tunapanga vipi na tutatumiaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama sio halisia, ila unawaza kwamba kwa mfano tutafanya mkesha, kwa mfano wa Team Jesus wamefanya mkesha, tunategemea kuachieve labda kupata pesa milioni 5, sawa? Tunaweza tukapata ama tusipate milioni 5, sawa? Ila sisi tunaweka malengo yetu milioni 5, na milioni 5 tunaiwekea mikakati ili tuipate milioni 5. Sijui tunaelewana jamani, tunaposema kuweka budget. Na tunaiwekea mikakati namna ya kuipata milioni 5, na tutafanya tukio la mkesha, tutaweka logistics zozote, watu walete bahasha, si vitu gani, na mhamasishaji hamasishe mwezi kabla ya kwenda kwenye tukio. Ndo hawa kazi yao hawa. Makisio ya mwaka ambayo yanatupa picha. Wajibu wa mzee wa kanisa kuandaa ibada katika kanisa, lakini pia waangalizi wa shughuli zote za ibada kushirikiana na mchungaji, lakini pia kukusanya sadaka na kuwakaribisha washirika katika maeneo ya kukaa. Tunaona maeneo mengine wazee wa kanisa wanazubaa tu, yaani yupo anashangaa watu wanakuja kwenye ibada, mzee wa kanisa anashangaa, yani sio nyie, yani samani sio nyie, yani kuna maeneo mengine unashangaa mzee wa kanisa yupo kavaa na gwanda lake, yani anakaa nani kake, anashangaa watu wanakuja. Mtu anajitafutia anakuja hapa, mimi naomba nikae, naomba nikae, jamaa kagoma kusogea kwenye benchi, anakuja naomba hapa. Sasa jamani, mzee wa kanisa yupo. Kazi ya mzee wa kanisa ndo kazi yako, yani mchungaji amekuamini na wewe ni jamani, wazee wa kanisa unajua wana nafasi kubwa sana, wanakora, yani ile korabo yao na mchungaji iko hii moja kabisa, yani ndo anakuwa karibu sana na mchungaji. Lakini sasa mzee wa kanisa kaka kule kang'ang'ana kule, yuko tukakomaa zake kule, msaidizi wa shughuli zote za ibada wakishirikiana na mchungaji. Yaani alafu mzee wa kanisa wakati huo unashangaa mzee wa kanisa yuko wakati mwingine mnaweza mkaa mko kwenye eneo moja madhabahuni, hata haangalii kwa mchungaji, yani yeye yuko tu Unajua mzee wa kanisa ni lazima wewe macho yote lazima unaangalia kwa mchungaji kuna nini kule. Mchungaji anaweza kukonyeza kuna jambo, anasema hapo jirani yangu sasa huyu tumekaa, mimi nimekaa labda hapa, huyu amekaa hapo, huyu hataki kuniangalia mimi huku. Sasa unafanyaje? Yaani kama unamwambia bwana tunataka tusome masomo mawili, alafu hataki kuangalia kwangu kule, ndo anaangalia washarika kuliko hata huyu mwenzake ni co-leader huyu hapa, eh? Si ndio eh? Unamuonea aibu nini sasa? Kwa sababu wote hapo mko viongozi, kwa hiyo lazima muwe mna ile eye contact. Eye contact ni ya muhimu sana, kwa sababu unaweka contact kwa yule co-leader, unaweka contact sawa kwa kusanyiko, ili uone kama kuna jambo kwa mzee wa kanisa wa kule, unaweza kuwasiliana naye kwamba kuna jambo fulani unaweza tukafanya, ukamstua tu anakuja mara moja. Lakini wazee wa kanisa wengine mpaka jirani, yani mpaka sio mtu raia anamwambia unaitwa na baba mchungaji pale. Eh? Mnaweza kuona, lakini nataka kusema wana nafasi kubwa sana, na hawa wanafanya kazi kubwa na mchungaji, wanafanya kazi kubwa na kiongozi. Kama ni mwinjilisti wanafanya naye kazi, kama ni yani na kiongozi wa kanisa wenyewe wana play part kubwa sana katika kuhakikisha ibada yote inakaa vizuri, na wanafanya vizuri sana. Nimesema mfano huu ni wale wa nje, sio nyie, sawa? Halo? Sijui tunaelewana jamani. Mimi kuna nikiendaga na observe vitu fulani kwenye makanisa huko tunakotoka. Wazee wa kanisa mpo hapa? Halo? Mpo? Mbona hamtaki kusema mpo wazee wa kanisa? Huwa na observe kule. Sasa nikipata natamani niwaambie ili muone ushuhuda huo, wajibu wa kiongozi wa hawa viongozi wa tehama na wenyewe kuweka kumbukumbu ya matukio ya kanisa, kuwa waaminifu katika habari wanazozichukua.
Lakini pia kuwa wabunifu katika kuchukua habari na kuzitoa kwa ufasaha zaidi. Watu wa TEHAMA ndio wajibu wao. Na wakati mwingine huwa anashangaa sana, kuna vitu vingine, kwa mfano hivi, kwa mfano kama tunaweza tukapigwa na mvua, mvua ikanyesha ikatunyeshea mpaka mwisho, alafu mwisho wa siku hatuna tukio yani. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwisho wa siku hatuna tukio, yani hatuna tukio, watu wamenyeshewa na mvua, na mimi majeshi ya Bwana huwa napenda sana. Yaani wewe Mungu anapenda, tunarudi, tunaimba, tunaenda mtaani ile, alafu mwisho wa siku hatuna tukio tena. Ah, it's nonsense. Haina maana. Hata mimi bora nisinyeshewe yani. Yaani bora mchungaji usinyeshewe. Ndio kazi yao yani. Hakikisha yani kwa namna yote wewe kumbatia kamera yako usinyeshewe, lakini angalau tupikie kipande tu cha tukio unapiga kwa hivi yani huku mvua ina angalau tupate tukio. IT mko wapi jamani? ICT. Oh baba samahani. Ndio anachukua tukio eh? Haya. Kwa hiyo ndio kazi yao, wanafanya kazi nzuri sana hawa jamani. Nilikuwa napiga mifano ile ya wale wengine, maiti wengine basi. Sio wengine, nyie mko vizuri. Na vile vipande basi nitatamani kama vipo nirusheni basi na mimi, maana kwa kunyeshewa na mvua mpaka mvua inaisha. Natamani niweke kwenye historia yangu na mimi hata nikitoka basi niweke kwenye documentary fulani hivi kwamba nililea vijana kwa miaka kadhaa, lakini pia hata mtu nikimwambia bwana, hebu angalia basi kapicha kidogo hapa katukio kapoete. Sasa nisije nikatoka alafu sina historia eti. Wajibu wa kamati ya mapambo. Hawa jamaa wana kazi kubwa sana. Kuwa wabunifu na wanajitahidi. Wakati mwingine huwa anauliza kuna vitu fulani wanaviweka, yani unaweza ukashangaa kakitambaa kama haka, sijui anakaviringishaje, alafu kanakuwa kamekaa fulani hivi kama ua fulani wameweka hivyo, si ndio eh? Kitu ambacho mimi mchungaji siwezi kabisa. Hawa watu Mungu amewapa neema ya kuwa hivyo, yani wana uwezo huo, lakini pia kuhakikisha vitambaa wanavyovitumia vinakuwa viko visafi. Kwa hiyo na ndio wajibu wao kuthamini vitu walivyo navyo na kuvitumia kwa uaminifu. Lakini pia kujua majira ya kanisa ili waweze kupamba kutokana na majira ya kanisa. Mzee sorry. Watu wa mapambo lazima mjue majira. Yaani hauwezi kupamba hujui majira ya kanisa. Vinginevyo utatuwekea vitambaa vyeusi hapa siku ya Pentecost. Sasa tunazungumzia tu hawa viongozi. Hawa si wote viongozi, hawa sio viongozi. Hawa tunazungumzia sio viongozi. Hawa wa muziki sio viongozi. Ndio tunazungumzia viongozi. Nataka niende mbele kule, watu wa muziki hapa. Watu wa muziki kuhakikisha vyombo vyote vya muziki vinafungwa kwa wakati. Maeneo mengine nilishangaa, tunaenda tumeanza kufunga mkutano. Yaani tunafunga vyombo vya mkutano. Unashangaa wale watu wale wafungaji, Baraka, wale wafungaji sio nyie. Nyie kupiga tu. Wale wafungaji sasa. Unashangaa anakuja hapa, anaweza akaja hapa. Anafanya samani, anapiga. Sasa hata sijaelewa maana yake nini. Yaani kama vile kule anataka speaker ailii vizuri, mara kafanya hivi, hii inazunguka. Mara kazungusha hivi. Yuko bize bize fulani anakuja hapa, anaweza akatokea akafanya mara moja chwa. Hiyo speaker. Halafu hakuna matokeo yanayotokea, labda sauti imebadilika. Madoido fulani, yani hawa wana madoido fulani, yani mpaka unashangaa jamaa. Anaweza akaja hapa akashangaa waya, akaja akachomoa waya mara moja hapa, waya akachomoa akapiga piga hivi, watu tunaangalia. Kwa hiyo Kila watu na eneo lao. Mimi huwa najiuliza kwa kweli, inawezekana mimi sijui sana, ila sasa hapa kuna muujiza gani wa kugonga gonga? Uko muujiza gani wa kugonga gonga mpaka halafu matokeo hayatokei? Hao wana kazi kubwa, lazima wawe wabunifu ili kufanya mziki usikie vizuri, lakini pia kuzingatia ukubwa wa chumba. Wakati mwingine unajikuta chumba kidogo, lakini sauti ni kubwa, ambazo zinatuathiri sisi wasikilizaji. Hiyo ndiyo kazi yao, yani lazima watuni kutokana na ile vacuum au capacity ya kile chumba ambacho tunatumia kwa ajili ya tukio letu, lakini pia kuhakikisha vyombo vyote viko vizuri na vinafaa kwa matumizi. Siku moja tumehangaika sana Chimwaga pale, watu wamefunga kuanzia saa 11 vyombo wamefunga kuanzia saa 11 mpaka saa 4 kitu hakijatokea. Yaani mziki wanahangaika, wanarudi huku, huyu mwingine anapiga teke yani speaker, huyu mwingine anarudi. Kuna watu wanaoomba, sisi waombaji na sisi tuko kwenye kuomba kinadamu, wako kwenye maombi. Huyu mwingine hawa watumishi ambao wako huku, mara kashika speaker kaigeuza, mara kachomoa waya, hapo anauangalia waya anauchungulia hivi. Yaani sasa unashangaa, au anafikiri labda kuna kamchanga kameingia hapa, anachungulia waya hapo anachomeka tena. Sasa ndio hivyo yani, ila wanao wajibu mkubwa sana. Na sisi huu muziki tunaosikia unalia vizuri, wana kazi kubwa sana wajamaa. Kwa ndio maana mimi nikiwaangalia, hata nikiona mtu akipiga teke speaker naona acheni wapige teke. Kwa sababu mimi mchungaji nikisema nisogelee Baraka mwanangu, nitakwama mbali sana. Kwa hiyo kuhakikisha vyombo vyote viko vizuri ndio wajibu wenu. Lakini sasa tuangalie sifa muhimu kwa kiongozi. Tunazungumzia kiongozi. Kiongozi mzuri lazima awe mwadilifu. Uadilifu tunaozungumzia ni maisha mazima ya sisi. Tumeangalia hayo majukumu yetu kama viongozi, lakini nataka kusemea kwamba sifa muhimu ya kiongozi, lazima kiongozi awe mwadilifu, kwa sababu heshima ya kiongozi inatokana na uadilifu. Ukikosa uadilifu, heshima yako inapotea pia, utu wako unapotea. Na sisi tunawafundisha kuwa viongozi kwenye taasisi, sio tu taasisi ya kanisa, lakini pia kwenye taasisi za watu, taasisi za kiserikali, taasisi binafsi. Ukiwa mwadilifu watu wanakuheshimu. Ukiwa mwadilifu watu wanakuheshimu, lakini pia ukiwa mwadilifu unaweza ukatengeneza maendeleo. Wakati mwingine unashangaa kwa sababu uadilifu pia unakupeleka kwenye, usipokuwa mwadilifu unakupeleka kwenye conflict, si ndio? Tunakubaliana jamani au hatukubaliani? Unakubaliana au ukubaliani? Usipokuwa mwadilifu unakupeleka kwenye conflict. Ukishakuwa kwenye conflict hauwezi kutengeneza maendeleo, kwa sababu hamwezi kukaa mkajadiliana mkapanga. Na hiyo ndivyo ilivyo hata kwenye familia, hata kwenye familia tu. Baba au mama akiwa sio mwadilifu, manake hamwezi kupanga pamoja, kwa sababu mtatengeneza conflict, na hizo conflict zitaleta misunderstanding, hamwezi kukaa mkapanga maendeleo. Hivyo hivyo kwenye taasisi, kwenye serikali na kwenye maeneo mengine yote. Kiongozi pia lazima awe na maono. Vision ni kitu cha msingi sana, kwa sababu unapopewa nafasi ya kuwa kiongozi unawaza nini? Unaangalia wapi? Unaona umbali gani? Lazima uwe na umbali unaoona kwamba okay, sio tu nimekabidhiwa kuwa mchungaji, lakini pia nimekabidhiwa pia kuona mbali, yani kipande changu natakiwa nione mbali kwamba nategemea kutengeneza kitu gani baada ya mimi kutoka hapa. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu? Sio kujivunia, nimesema sio kujivunia position ulio nayo, ila ujue kwamba umepewa burden, kuna watu nyuma yako wanakutegemea ili waweze kufika mahala fulani. That is leadership. Kwa hiyo lazima uwe na maono. Kwa hiyo kiongozi bora ni yule anayejawa na maono, kwa sababu kama huna maono kazi inakuwa ngumu sana. Lazima uone, na lazima uone na kuwazidi watu wengine.
Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame mara moja kidogo, tujinyooshe. Unafanya hivi? Haya basi tunaweza tukaketi. Lazima uwe na maono. Unapokuwa na maono utaniambia leo unasoma kama kinakomesha nyie mnaomaliza kina Baraka na watu wengine. Baraka unamaliza. Mnaomaliza. Hivi mnavyoviona, hivi tunavyozungumza, hivi mnaenda kuvikuta on the spot. Unaenda pale wanakukabidhi taasisi kwamba tufanyie kazi yetu. Wewe ndio mkuu wa taasisi. Na unapokuwa mkubwa, na ndio maana yule mtu akamwambia bwana, mimi naomba sijui nisaidie, akasema mimi, akapiga kona pale, alafu akasema mimi nami nina mamlaka. Akasema kuna watu naweza nikamwambia njoo, anakuja, huyu nenda, anaenda. Unapokuwa leader una mamlaka, sawa? Si ndio? Una mamlaka kumwambia wewe njoo, wewe nenda, si ndio? Lakini we need to make boundary. Kwa sababu kama leader lazima utengeneze pia mpaka. Yaani wakati mwingine una sawa, unamwambia njoo nenda au, lakini lazima pia utengeneze boundary. Sio kwamba unatenga mtu, unakaa na mtu, yani unakaa na mtu kwa ni define vipi hapo? Unakaa na mtu kwa umbali gani au kwa ukaribu gani? Si ndio? Ehe. Na nimesema mwanzo, kwa mfano hauwezi kutengeneza maendeleo kama hauna mahusiano na hao unao waongoza. Hivi kwa mfano kwa leader, kwa mfano kiongozi akiwa mkali, kwa mfano mwalimu wa kwaya mkali anawavuruga, mchungaji mkali, mwenyekiti mkali, yani mipango na fedha mkali, kila mtu yani mkija hapa mnagombeshwa, mnarudi na mmeumia, yani mpaka unaona sasa tena mimi nimekuja huku kwenye kwaya nipate neema. Kuna mtu ana maumivu kale kashindwa, mtihani wake bado haujaeleweka, huku tena kukutana na maumivu madonda zaidi. Inalipa kweli? Kazi zenyewe hizi jamani, tunatiana moyo tu eti. Tunatakiwa tutiane moyo, eh? Si ndio jamani? Kazi ya Bwana. Tutiane moyo. Si ndio eh? Ukiwa kiongozi, hebu wathamini pia watu unaoongoza. Waheshimu. Hata kama pengine unafikiri wana uwezo mdogo kuliko wewe leader, lakini waheshimu kwamba kwenye hako kakipengele kadogo waliko nako wana contribution kubwa kwenye kile ambacho wewe unataka kuachieve kule. Kiongozi pia lazima awe mvumilivu. Yaani huwezi kuwa kiongozi kama huna uvumilivu. Tunasikia vitu vingi sana. Utasikia vitu vingi kama kiongozi. Yaani kuna vingine vinarudisha nyuma sana. Na vingine vinaweza vikakulaza usipate hata usingizi. Naamka tu wanasema baraka baraka baraka, jamani baraka. Kuna mtu alikuwa naye. Yaani tukio wamekuandalia mtu. Kuna mtu alikuwa naye. Sasa wewe Baraka unashangaa hata wazo la huyo mtu hata hujawahi kukutana naye, hata kusogelea naye hujawahi kusogelea. Na mtu alikuwa naye, stories ziko mtaani. Team Jesus wote wamesikia. Mfano nampigia mwanangu mtoto wa kichungaji hapa. Sasa Baraka anakuwa anawaza jamani, mbona kama wameniinulia jambo gumu sana. Unaumia kweli kwa sababu sasa ukiangalia kwenye uhalisia haipo. Haipo, yani kwenye uhalisia haipo. Ila sasa ndo limeshatokea sasa. Si ndio eh? Sasa lazima pia uwe mvumilivu. Hakuna, yani ukienda kwenye ukishakuwa leader hauwezi ukapata, yani ukapata positive.
Vingine vinakufanya pia upate nafasi ya kuomba. Amen. Yaani hauwezi ukawa huko una lead smoothly, lakini vingine vinakupata unakutana navyo ili upate nafasi ya kuomba. Amen. Huwezi kuwa tu una lead tu smoothly, yani so simple, yani hata mimi nikwambia kwenye uongozi wangu kama mchungaji ukutana na vitu vigumu sana. Yaani kuna wakati unakaa yani ile maisha haya acha tu. Yaani mimi nakumbuka kuna siku hizi nyumba za tunakaa nyumba za wachungaji, wakati mwingine tunanyanyasika, wakati mwingine yani kuna siku yani mtu anakuja anakwambia nyumba yetu si nini, mtu anakuambia nyumba yetu mbona haiko hivi, yani sasa nyumba ya kanisa jamani, nyumba si ya kanisa, nyumba ya kwenu. Utakuwa mtumishi wa serikali utakutana na hivyo vitu. Lakini tumevuka kote huko, yani tumevuka, yani tunakutana na vitu vya kawaida kabisa hivyo, tunavuka vya kawaida, eh? Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima pia mvumilivu. Lakini pia kiongozi lazima aweze kuchukuliana na watu. Unaweza ukalidi watu ambao hawana uwezo pia kama wewe, lakini pia uwachukulia. Yaani huwezi na hatuwezi kufanana, yani kwamba tukafanana, yani mimi nikafanana na mtu mwingine tukafanana, yani hatuwezi. Kila mmoja Mungu amemwekea kitu chake cha tofauti. Kuna package, kila mmoja ana package yake. Lazima uchukuliane. Lakini pia kiongozi mzuri lazima awe na uwezo wa kusikiliza. Wasikilize watu. Wasikilize watu. Mimi 2014 nilipokuja hapa, mtu ananiambia usiwaruhusu wana USCF kuzungumza. Nikamwambia no. Kazi yangu kubwa lazima hao niwasikilize. Acha waseme mpaka mwisho kabisa. Wakishasema mpaka mwisho, si mtu anapumua eh? Unajua naye anapona. Sema wanauliza asiwe. Wanauliza, acha niwaulize. Anapona. Alafu mwisho wa siku sasa tunafanyeje? Tunafanya 1 2 3. Tunafanya. Lakini ukiwa kiongozi hutaki kuwasikiliza watu, unaamua unavyotaka kuamua, kazi inakuwa ngumu sana. Yaani hauwezi kutengeneza maendeleo. Wewe wasikilize hata kama wako labda wanaongea negative, wewe wasikilize. Negativity hiyo inaweza kukusonga ikakufanya pia ukatengeneza maendeleo. Yaani kwenye negativity hiyo kwako wewe ni deal. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu. Usiwahofu, yani usipate mashaka na wale ambao unawaongoza. Wewe usikilize tu. Samahani, sasa muda wangu sijui uno hivi ana na dakika ngapi sasa hizi? Saa 3 imefika. Jamani, jamani, jamani. Pia lazima kiongozi pia lazima awe rafiki, sawa eh? Si ndio jamani? Yaani kiongozi sio adui jamani. Au unapokuwa kiongozi ni adui? Info. Ninyi viongozi mnakuwa maadui na watu mnaoongoza? Lazima uwe rafiki kwa sababu we share, yani kuna vitu ambavyo lazima tushare kama leaders, eh? Lazima tuzungumze, tupange, lakini tuzungumze, tucheke pamoja kama viongozi. We enjoy as leaders, eh? Sio kama vile kamtihani fulani hivi. Binti yangu huwa ananifurahisha sana social matter kule. Yaani anaweza akawa anaongea hapa Bwana Yesu asifiwe, hapo anakuambia baba Bwana Yesu asifiwe hapo. Unaweza kuona kiongozi yuko kwenye mambo yake ya uongozi, lakini anamwambia baba Bwana Yesu asifiwe baba. Na mwingine hapa kuna kwenye kikao fulani na mwenyewe kwenye kikao fulani cha kamati tendaji, nafikiri kuna mtu mmoja, binti mmoja, tukawa tuna hoja fulani hivi, hapo anakuambia baba mchungaji Bwana Yesu asifiwe. Hapo namwambia amen. Kwa hiyo unaweza kuona she is very technical kwamba akiniambia Bwana Yesu asifiwe ni kama vile anatengeneza connection, anataka anafikiri labda mchungaji ameshaniacha, ila anajifanya anatengeneza connection ili uwe karibu naye, alafu kile anachotaka kukwambia ukielewe kwa haraka. Lazima uwe rafiki.
Enmity haiwezi kuwa nzuri kwenye uongozi. Yesu Kristo anafafanua uongozi kama huduma katika kuwatumikia wengine. Sisi tu watumwa, tena tu watumishi tusio na faida. Na anasema anayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi wa wengine. Na kazi yetu ya kanisa sisi sio kazi, we not act as bosses. Sijui? Sisi hatufanyi kama mabosi fulani hivi kwamba mimi nikija hapa ana basi ana ametulia tu, yeye hafanyi kazi. Yaani mimi natulia, ana hapa yeye ndo anawajibika. Lakini mimi lazima niwajibike sana kuliko hata huyu. Kwa sababu mimi ni kiongozi, lazima pia niwatumikie watu wengine. Na wakati mwingine tunashangaa, unajikuta mtu kapata kacheo kadogo tu ana act as boss. Yaani anakuwa na shida. Yaani niliwahi kutana na mtu mmoja kiongozi tu, yani kwenye ka kipengele fulani hivi, yani kesha kuwa boss yuko somewhere heaven, eh? Na sasa hata namna ya kumshusha, unamshushaje? Anaweza akaanguka hapa anapoteza hata mtumbo wote umeisha. Kisha kuwa mbali kabisa, akishuka chini maubongo yote na utumbo, miguu yote imechakaa. Somewhere, yani kiongozi unatakiwa uwatamie, yani unakaa na watu. We live with the people. We value, yani we value them. Yani kwamba tunawapa ile thamani, ile value, yani value yao kwamba lazima tu value kwamba wao ni binadamu. Wakati mwingine tunaona kama vile hawako, yani ni kama watu ambao hawana maana yoyote. Watu tunaoongoza wana maana kubwa sana sana, yani hatuwezi kutengeneza maendeleo bila watu. Ndio maana kuna mtu mwingine mimi ukinipa hela huwezi kunisaidia, ila ukinipa watu utanisaidia sana. Yaani mimi nahitaji watu kuliko hela, kwa sababu watu ni wa muhimu sana, kwa sababu watu wanaweza kaleta hela, sawa? Wanaweza kanitengenezea dili za hela pia, wanaweza wakaniambia namna ya kupata hela. Ukinipa hela nitatumia, nitamaliza, sawa? Lakini watu wapo na wataenda kunisaidia namna ya kupata hela. Skills kwenye maisha, ukienda duniani huko unashangaa watu wanashindwa hata kuishi. Yani watu wako kwenye room watu wanne tu, au wanafunzi wako kwenye room watu wanne hawaelewani. Huyu mwingine kanyoosha mziki wake juu, huyu mwingine anaimba nyimbo zake za Bongo Flava, huyu mwingine hana mpango tu, madumu yale ya maji unashangaa kagonga gu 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 gu. Ah, jamaa wako kwenye chumba hiki kimoja. Tuna kazi sasa. Kiongozi pia lazima awe na nidhamu, kwa sababu lazima waheshimu watu, sio ngungungungu umepiga madumu yako hapo. Heshimu watu, unaishi na watu. Yaani leo unayemwona hana thamani, kesho atakusaidia. Haijalishi anatoka kwenye denomination nyingine, kwa sababu wakati mwingine tunafikiri labda mtu akiwa Muislamu hivi au akiwa haeleweki fulani, unafikiri labda ndo basi tena, kumbe unatakiwa wewe umsaidie pia. Yaani kazi yetu ya kanisa kukaa nao na kuwasaidia. Ndio maana lazima pia tuwapende. Nidhamu, lakini pia ushirikiano. Mnapokuwa kwenye room lazima mshirikiane, hata kama mnatoka kwenye itikadi tofauti, si ndio watu wa Mungu? Ndio maana kwenye taasisi sisi kule, ukienda mtaani, mimi kwa mfano mchungaji, hata kwa mfano nikikaa kwenye jamii, hata shehe atasema huyu ni mchungaji wangu. Sijui tunaelewana watu wa Mungu hapa. Yaani hata shehe atasema huyu ni IT engineer wangu, huyu ni engineer wangu, si ndio eh? Kwa sababu gani? Hata yeye shehe ana benefit, yaani kuna kitu ana benefit kutoka kwako wewe Mkristo. Umoja. Lakini pia kiongozi pia lazima awe mstari wa mbele wa kuigwa, hasa katika uwajibikaji. Tunapozungumzia habari za ujenzi wa kanisa, tunategemea viongozi muwe mstari wa mbele kuwajibika, yaani mstari wa mbele kutekeleza majukumu yenu.
Ili wengine tupate nafasi ya kuhamasisha watu wengine pia inakuwa rahisi sana. Kiongozi ukimuuliza, mwenyekiti wangu wa ujenzi ni shahidi. Wakati mwingine unamuuliza kiongozi, sasa si itakuwa au sasa tuna vipaumbele vingi baba, si sasa kiongozi kweli una vipaumbele vingi, huwezi jua kwamba kipaumbele cha kanisa ni nini? Kiongozi haujui kipaumbele cha kanisa ni nini? Kwamba hujui kwamba tuna kazi ya ujenzi. Hicho sio ndio kipaumbele cha kanisa. Miaka hiyo 7 imepita, kuna mtu mmoja alikuwa kiongozi, tunakubaliana, alafu yeye anaenda kutekeleza kingine. Anawaambia watu tu kwamba kule tunaambiwa tutoe sadaka za ujenzi, sisi kwenye kitivo chetu hatutoi. Na anawaambia watu, anawamezesha watu vitu hivyo. Mwisho wa siku inamgharimu. Si ndio eh? Mwisho wa siku inakugharimu kwa sababu unakwenda against mpango wa Mungu. Unakwenda kinyume na kusudi la Mungu, kwa sababu kitu ambacho Mungu ametaka kutengeneza, alafu wewe unafundisha watu. Alafu sio mchungaji, bora hata mchungaji wewe uingilie ufundishe watu. Sio mchungaji layman tu, somebody yuko mahala fulani hivi. Tena anaweza akawa anatoka maeneo ambayo pengine hata kijiji chao hakijawekwa hata kwenye jiografia ya nchi. Sasa huyu uache kujihurumia kwamba Mungu amekupa neema. Mungu amekupa neema na wewe umekuwa moja among of scholars, eh? You are among of scholars, eh? At the University of Dodoma, eh? Manake ungeweza kutengeneza vitu ambavyo kesho watoto wetu na watoto wa watoto wetu wanakuja kubenefit. Watasali kwenye chepo ile pale. Lazima tuwe mstari wa mbele, watu wa Mungu. Hebu tuone hichi ni kitu cha kwetu. Si ndio eh? Sasa gharama ya uongozi lazima ujitoe sadaka, lakini pia wakati mwingine unaweza ukapaki peke yako mpweke. Wanaweza wakakuacha wote ukabakia na Yesu, sawa eh? Lakini pia kiongozi wakati mwingine unaweza ukapingwa, vitu vya kawaida hivyo vidogo vinakufanya pia uombe, sawa eh? Usiondoke kwenye reli, yani ukahama ukaacha kusudi ambalo Mungu amekuachia. Usiondoke ukakata tamaa hapo upweke, sijui na kujitoa sadaka pia. Lakini kiongozi unaweza kuumizwa moyo, jambo la kawaida. Kuna watu wanasema kiongozi ni jalala eti. Kila kitu kibaya kinatupwa kwa nani? Kwa kiongozi. Wakati mwingine shetani anatutamani sana. Tunapokuwa viongozi unashangaa. Na mimi ninaomba sana pia tuombe sana, yani kiongozi, mtu akiwa kiongozi hata shetani anatamani hata matokeo yake yawe mabovu tu, yani anatamani hata matokeo yetu sisi viongozi ya kitaaluma yawe mabovu. Ulishawahi kuona hiyo kitu eh? Hello? Mlishawahi kusikia hiyo kitu? Hamna, yani tuombe Mungu sisi matokeo yetu sio mabovu. Sisi watoto wa mfalme. Watoto wa mfalme lazima pia tufanye vizuri sana, kwa sababu haiwezekani tukamtumikia Mungu alafu tukapata mabua hapo. Yaani uvune mabua umefanya mambo ya Mungu, haiwezekani. Mambo matatu muhimu kwa kiongozi. Kiongozi lazima awe na macho ya kiroho pia. Naona mbali. Haya macho tunayaona yako macho pia ya rohoni. Unaona mbali. Ndio maana wakati mwingine tunaweza tukawa tunawaza vitu fulani, mtu mwingine anaweza asielewe sana. Ila sisi tunaoona, unaona mbali, hata mwingine hawezi ona. Kwa hiyo uwezo wa kuona tunatofautiana. Kiongozi lazima awe na macho ya kiroho, lakini pia awe na moyo wa upendo, lakini pia awe na mikono ya kufanyia kazi. Responsibility. Kwamba unao wajibu lakini lazima pia utekeleze wajibu wako kama kiongozi, as a leader. Kwa sababu hauwezi kutekeleza wajibu wako kama ukiwa mzembe mzembe, kwa sababu huwezi kufanya kazi. Na ndio maana mimi nimekuwa pia napenda kuchunga sana. Mimi nimesoma degree pia ya walimu. Nimesoma masters yangu ya theology, nimesoma masters ya community development. Lakini napenda sana kuchunga.
Yaani uchungaji napenda, lakini pia nafundisha, napenda kufundisha pia. Kufundisha wachungaji, kuna wachungaji tunafundisha fundisha, wengine wameshakuwa wachungaji. Napenda kufundisha pia wachungaji. Sasa huwa nawaambia wachungaji nao wafundisha, nawaambia tusimsaidie shetani. Yaani tusimsaidie shetani, yaani kuharibu kazi ya Yesu. Kwa mfano, unamfundisha mchungaji hataki kusoma. Yaani hataki kujisomea. Unamfundisha afu mzembe hataki kusoma. Atafeli eh? Na akishafeli eh? Ana disco. Sasa mchungaji akisha disco hawezi kuwa mchungaji, si ndio maana? Maanake hatutapata mchungaji wa kudumu tena. Maanake umeungana na shetani kuharibu ufalme wa nani? Yaani huwa nawaambia wachungaji kwamba jamani, hebu pambaneni basi ili angalau shetani tumshinde kwa pamoja. Sawa? Maeneo sita ya kuzingatia katika uongozi: utawala bora, lakini pia maisha ya kiroho, lakini pia kutokuwa na makundi. Baadhi ya viongozi wamewagawa watu sana, na hichi ni kitu cha msingi sana kama leader. Yaani lazima uwaunganishe watu kwa pamoja. Hauwezi kutengeneza maendeleo kama hawa watu hawako pamoja. Na kazi yangu kubwa 2014 nilikuwa na kazi hiyo ya kuwaunganisha watu pamoja, ku centralize fund. Kwa sababu hata akaunti ya ujenzi nilikuja kufungua wakati mimi nimekuwa kiongozi. Kulikuwa na pesa, kulikuwa na akaunti moja tu, pesa zote zinaingia kwenye akaunti moja. Tukasema lazima tu separate. Lakini pia hata watu kwenye vitivo, kila kitivo wanasema mchungaji, huwezi huku sisi hatuwezi kupeleka tukaweka sadaka kwenye eneo moja kwenye mfuko wa chaplains. Sisi za kwetu zitakuwa huku, tutamalizana wenyewe huku. Zitabaki huku huku. Kwa hiyo tiba, ukienda tiba wanasema sisi za kwetu hizi tuziache huko. Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi, nilikuwa na kazi kubwa sana ya kuunganisha watu mpaka tunatengeneza hiyo tuna centralized fund. Kwa hiyo kiongozi lazima ajue namna ya kufanya kundi liwe moja badala ya kuwagawa watu kwenye makundi. Kwa hiyo utawala bora ni muhimu, lakini pia maisha ya kiroho pia ni muhimu, lakini pia kutokuwa na makundi. Ukiwa na makundi kazi inakuwa ngumu sana. Nakimbia dakika zangu zinaisha haraka, lakini pia kiongozi lazima pia awe na mahusiano binafsi. Unajikubali kwamba wewe kwanza unajikubali kwamba wewe ni kiongozi, kwa sababu wakati mwingine mtu mpaka leo inawezekana mpaka leo bado anajiuliza, hivi kweli mimi nitaweza kuongoza kweli? Yaani tulichaguliwa mwezi wa 4, kuna mijitu hiyo ipo, yaani mpaka leo bado inajiuliza tutaweza kweli? Ipo hiyo mijitu, inawezekana kweli? Yaani tutaweza? Yaani kuna watu wana hizo concern, yaani tutaweza kuachieve hizo goals. Kwa sababu kuna wakati mtu anajiuliza, hii namba hii tunaweza? Yaani ni kama magharibi na mashariki, yaani ndio hizo mijitu ipo ya namna hiyo. Sio nyie hapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kule duniani wapo. Lazima ujikubali, yani mahusiano yako binafsi. Kwamba unakubali kwamba mimi naweza kufanya. Kwa sababu kama kuna mwingine anaweza kufanya na wewe unaweza kufanya. Kwani yule si mtu kama wewe tu? Anayeongoza rais si kama wewe, au kama ni rais wa serikali wanachuo anaongoza tu kama wewe, na wewe unaweza kuongoza. Na mimi huwa nasema hiyo kwenye sketch ya hiyo leadership yako ambayo umepata hiyo, hata ukienda uka-apply hapa ukafanya practice, ukipata upana mkubwa wa uwanja wa kufanya wewe majukumu yako, unatumia ile ile tu, yani skills, ila kwa sababu uwanja umepanuka, manake hata na uwezo wako wa kupanua mawazo utapanuka pia. Lakini unatoka kutoka kwenye kile kidogo ulichokuwa unaongoza. Kama mzee wa kanisa unajikuta umepewa taasisi, una apply zile za mzee wa kanisa, mambo yanaenda.
Hello? Sasa lakini pia kutatua matatizo. Wajibu wa kiongozi lazima pia awe mtatuzi wa matatizo, sio chochezi. Kilianzisha kazi inakuwa ngumu sana. Ndio maana huwa anasema wakati mwingine beta, yani kwa mfano kama mimi na jambo, kwa mfano kama mimi na jambo labda na Rahabu mwanangu, jambo sijalielewa, labda nitakuja nitamwita Rahabu, tutaongea na mwanangu, kuna moja mbili tatu, hebu niambie. Siwezi kuleta nikasubiri Rahabu kwenye kikao hapa ndo nikaja namlipua Rahabu eti ni nzuri eh? Kimaadili inakubali au hana? Tunasubiriana kule, alafu mimi nakuja na kungoja kwenye kikao hapa, mimi nakuja nauliza, nakuuliza wewe hapa kitu ungeweza kuzungumza wawili, sio? Kwa sababu hata watu kwenye kile kikao watu wanaweza katafsiri tofauti, kumbe jambo lenyewe likaa la kawaida tu. Translation yani ndio hiyo sasa. Tumesema wakati mwingine tunawagawa watu. Kiongozi lazima pia awe na uwezo wa kutatua matatizo, lakini pia kwa mbunifu. Tumesema habari ya maono, unawaza nini juu ya taasisi ambayo Mungu amekupatia? Sio kitu cha kusema okay, unajiboast kwamba mimi nimepata cheo. Okay, unawafanyia nini watu? Mungu anataka ufanye kitu gani? Lazima muombe Mungu. Hawezi kufanya kazi ukasema kwamba mimi nafanya kazi, lakini mwambie huyo aliyekuita, aliyekuchagua, huyo anaweza kupa nafasi ya kufanya kazi. Muulize, amekupa nafasi, muulize anataka ufanye nini. Vinginevyo tusipowajibika vizuri, Mungu atakuja kutuhukumu tu. Ndio maana mimi huwa kwenye kazi ya Mungu huwa silali. Yaani ikishatokea kazi ya Mungu lazima nifanye. Najua kwamba kuna siku atakuja kuniuliza. Sasa kuna, hebu tuangalie mtazamo wa kiongozi. Huyu bwana anaitwa Adienga, huyu Adiwele. Huyu ni msoma kwenye community development. Huyu bwana ni moja ya watu ambao wamezungumzia sana juu ya community development. Adiwele huyu anasema kuwa kiongozi maana yake ni mwakilishi wa jamii na unafanya maslahi mazima ya jamii. Na Adiwele anasema kwa bahati mbaya baadhi ya viongozi wa Kiafrika wamesahau maadili yao ya uongozi, ambayo yani maadili yale ambayo yanazingatia utu. Na ukiangalia kwenye mataasisi mengi unajikuta kiongozi anawaza tu kujilimbikizia, anawaza kula tu, yani anasahau kwamba anatakiwa kufanya kazi za taasisi. Na watu wa namna hii unaweza kashangaa mtu wa namna hii, na kwenye historia inaonekana watu wa namna hii wengi sana, asilimia kubwa ni wale watoto ambao labda amezaliwa mtu mwenyewe peke yake, hajawahi kukutana na mtu mwingine duniani popote. Yaani kamezaliwa kenyewe, mtoto wa pekee wa mama, chakula anapewa cha kutosha, anakula mpaka anasaza, hela anapewa, napewa na mjomba, anapewa na shangazi, anapewa na bibi, yani hela zinakuja nyingi at the same time. Kwa hiyo hata akija kuwa kiongozi alishazoeaga kula peke yake, yani hawezi kugawa kwa mtu mwingine kwa sababu alishazoea. Yaani Adiwele anazungumza kuwa binafsi, lakini kuwa na mtazamo wa maslahi binafsi na kusahau kuwatumikia watu. Mungu ametuita kuwatumikia watu, na kuna gharama kuwatumikia watu. Kuna gharama ya muda, kuna gharama ya vitu mbalimbali na vipawa mbalimbali kwa ajili ya kuwatumikia watu. Ndio maana nimesema haiwezekani, kwa mfano tunanyeshewa na mvua halafu hatuna tukio. Mfano wa kawaida tu, najua tukio lipo sawa eh? Lakini kwa mfano tukanyeshewa na mvua halafu hatuna ile clip ya IT, utanirushia baba eh? Ile clip ya mvua sina mimi nilikuwepo, nafikiri unaweza ukanirushia. Uongozi wa Kiafrika huzingatia maeneo ukweli, mvumilivu, lakini pia au binadamu. Naomba niende jamani. Sasa hapo kuna eneo la wito. Na dakika ngapi sasa hivi hapa? 16. Bado na dakika 4.
Wito, tumezungumzia habari ya uongozi, lakini nataka kusema kitu cha ndani ambacho Mungu ametuwekea ndani, msukumo, kwamba kila mmoja ana kitu fulani ndani yake. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anasema, mimi nategemea nianzishe biashara kubwa sana. Hapa tukiuliza hapa watu, kuna mtu anasema, baba mchungaji, mimi bwana, mimi nitakuwa sio wa viwango hivyo. Nataka nitengeneze biashara kubwa sana. Vipi? Anasema nataka biashara kuanzia milioni 50 labda ndio nianze biashara, huo mtaji wangu. Haya, ukimuuliza, okay, ulishawahi kufanya biashara hata milioni 2? Anasema hapana baba, bado sijaanza kufanya, sijawahi kufanya. Anasukumwa kufanya biashara milioni 50, lakini hajawahi kufanya biashara milioni hata 2. Sasa mtu mwenye wito husukumwa sana kutekeleza jambo lile ambalo Mungu amemgusa kulifanya kwa wakati sahihi. Sasa wakati mwingine tunafanya tu mawazo, tunawaza. Sasa unajiuliza, huyu mtu kama hajawahi kufanya hata biashara ya milioni 1, hivi anawezaje kumanage pesa ya milioni 50? Inawezekana? Halo? Mbona mnipi ushirikiano jamani? Inawezekana? Ni ngumu sana. Lazima tuanze. Unajua, tunapoanza kidogo kidogo ndo tunakuwa yani. Na hata Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwenye madogo, Mungu pia anakupa kwenye makubwa. Kwamba unapoweza kumanage haya madogo, Mungu akaona unaweza kumanage haya madogo, maanake una uwezo na anaweza akakupa kikubwa kwamba unaweza kumanage pia. Zamani. Wito ni msukumo ambao uko ndani ya mtu, na wito huo Mungu huwa anaweka ndani yetu kufanya jambo fulani, na linatusukuma kwa kweli kutekeleza jambo fulani. Sasa kuna aina mbili za wito. Unaona hapo kuna wito wa Mungu, lakini pia kuna wito wa mwanadamu. Na wito wa Mungu aina hii humfanya mwanadamu afanye kazi yake, kumtumikia Mungu, kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini pia wito wa mwanadamu, na hapa unaona si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua. Kwa hiyo Mungu alituchagua tutekeleze jukumu lake. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa sababu kuna mtu ambaye yeye alituchagua, tunafanya kwa sababu yuko Mungu aliyetuchagua. Na wito wa binadamu tunaweza kuona hapo kwamba mtu anaweza akafanya kazi ya Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe na wala sio Mungu. Ndio maana wakati mwingine mtu akamwambia, baba mchungaji, mimi nataka kuwa mchungaji, namwazia, lakini nasema kama Mungu amemwita tumruhusu, si ndio? Halo, mbona mnipi ushirikiano? Kama Mungu amemwita tumfanye nini? Tumtoe sadaka. Kwa sababu huku kwenye kanisa ni kama vile unatolewa sadaka. Tumruhusu aende. Ila kama hajaitwa tusimruhusu, kwa sababu anaweza akakimbia akaacha kondoo, alafu kondoo akakosa nini? Mchungaji. Sasa sifa muhimu ya mtu mwenye wito lazima pia awe mtakatifu. Alafu sifa nyingine lazima awe mnyenyekevu, lakini pia lazima awe mvumilivu, naenda haraka sana. Alafu lazima awe na uwezo wa kuchukuliana, lakini pia lazima pia awe na hekima. Hivi vitu vyote lakini pia lazima adumishe amani, lakini pia lazima nawe awe na imani na vile ambavyo anavifanya, kwamba unafanya kwa sababu unaamini kwamba, lakini pia lazima uwe na upendo, lazima awe hodari na mashujaa katika kutumika au kumtumikia Mungu. Nataka niende kule mbele, lazima pia awe anajitambua. Sasa nataka tuangalie hapa kwenye kipengele cha mwisho kabisa cha nguvu ya sadaka, kwa sababu kipindi changu kinaishia leo jamani, sawa? Kipindi changu ninamaliza sasa hivi, tunamalizana hapa. Nataka tuangalie nguvu ya sadaka katika kumjengea Mungu madhabahu. Ile Mwanzo 12, na nimesema kwamba Tunaposemea juu ya kumjengea Mungu madhabahu, ni kitu cha msingi sana, na tunaweza kuona kwamba ni kama jambo, unaweza kuona kama jambo la watu fulani hivi, lakini ni jambo la Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona jambo la kamati fulani ya ujenzi, lakini ni jambo la Mungu, au la mchungaji, ni jambo la Mungu. Amen, samahani. Kwa hiyo Mungu anataka tumjengee madhabahu. Na tunaona Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Ni kama anatoa ahadi kwamba watoto wako nitawapa nchi hii. Alafu naye huko Ibrahimu akamjengea madhabahu Bwana. Mungu anamwahidia kwamba nchi hii nitawapa watoto wako. Alafu kwa nini Ibrahimu anajenga madhabahu? Anajenga madhabahu akijua kwamba madhabahu inamuunganisha na Mungu. Madhabahu inamfanya awe karibu na Mungu. Madhabahu inafungua milango kwa ajili ya Mungu na watoto wake, kwamba kunakuwa na mahusiano ya yeye, familia yake na Mungu, na ndio maana anajenga madhabahu Ibrahim. Na ukisoma maeneo mengine, Biblia inatukumbusha kwamba inawezekanaje Mungu anakaa katika nyumba ambayo haieleweki, alafu sisi tunakaa katika nyumba nzuri. Ndio maana ili jambo la ujenzi ni la msingi sana, kwa sababu tunapojenga ni faida yetu, faida ya watoto wetu, lakini pia watoto wa watoto wetu. Hivi kuna mtu ana bahasha hapa ya ujenzi? Kama una bahasha ya ujenzi, hebu punga mkono hivi. Wewe wazi tu. Bahasha ya ujenzi tunao wote. Kama una bahasha ya ujenzi nyosha mkono hivi. Eh? Hello? Tunao wote? Sawa. Sasa hello? Tuangalie Mambo ya Nyakati kwa kwanza hiyo 29:6. Tunaona kina Daudi. Daudi anaandaa, ni kama anaandaa material kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Na anapata commitment kama mfalme. Unajua mfalme ni mtu mkubwa sana, si ndio? Lakini anapata commitment kwamba sasa haiwezekani hili sanduku la agano. Wakati mwingine wanapenda wanalipeleka, wanaliweka kwenye banda. Akaona hii mfalme, mimi mfalme kweli sanduku la agano kwenye banda. Wakati mwingine kwa sababu liko wazi sana, jamaa wanakuja wanapiga, wanalichukua sanduku la agano. Yaani sanduku likishachukuliwa ni kama vile Mungu hayupo na nyie, amewaacha. Hawa jamaa wanapigwa, Waisraeli wanapigwa, sanduku limechukuliwa, sawa? Akasema hapana, lazima nimjengee Mungu nyumba. Sasa Daudi anaitisha mkutano na watu wanakuja pale wanatoa kwa hiari. Nataka kuzungumzia tunapozungumzia sadaka ya kumjengea Mungu madhabahu, ni sadaka ambayo pia tunatakiwa tuambie watu watoe kwa hiari, kwa sababu ina baraka nyingi sana. Ziko baraka nyingi sana tunapotoa sadaka ya kujenga madhabahu ya Mungu UDOM. Ziko baraka nyingi sana. Tunaona kina Daudi hapa wanatoa kwa hiari. Anasema wanatoa kwa hiari. Anasema ndipo wakuu mbali wa mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Kwa hiari. Na hiari wanasema hiari inashinda utumwa eti. Kwa sababu ukilazimishwa hauwezi kubarikiwa pia. Yaani kwa mfano mimi mchungaji sadaka ya ujenzi hauwezi kupata baraka, lakini ukitoa kwa hiari ziko baraka nyingi ambazo Mungu atafanya. Ndio maana lazima tuambie wenzetu juu ya sadaka ya kanisa ya ujenzi. Tukiacha manake sisi ndio tunao wajibu wa kumjengea Mungu madhabahu, na huwezi jua leo hii hapa unajenga kanisa lakini Mungu akakupa nyumba ya kwako kule. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo neema.
Nimeona watu, mimi nimeshuhudia watu ambao walikuwa wanapambana kununua magari ya kanisa, leo wana magari mazuri kuliko Noah tulionunua hapa. Huwa nawashuhudia tu mfano wa kawaida. Amos Christopher alikuwa mwenyekiti wangu, tena alikuwa pale Humanities. Na hata yule binti mke wake amemuoa akiwa mwazini, yuko mipango na fedha, eh? Yaani kule kule wote walikuwa mipango na yule yule mwenyekiti wa chaplaincy, alafu mke wake alikuwa mipango na fedha kule Humanities. Na hata kabla hajanunua gari, Amos alikuwa anakuja, kulikuwa na kagari kangu sio haka, kulikuwa na gari fulani kadogo kama haka keupe. Anakuja, baba, naomba gari, ninaenda kuangalia site yangu na mke wangu. Nawapa. Tunapowasindikiza sasa na mama mchungaji, namwambia, unajua Amos, Mungu atakupa gari zuri sana. Tulia. Mungu atakupa gari zuri. Kwa sababu gani? Ulimtumikia Mungu kwa uaminifu. Atakupa gari. He will provide for you a good car. Usiwe na wasiwasi. Leo dogo ana Nissan X-Trail namba hii, na anafanya huduma maeneo mengi, na anatembea sana, na anaenda maeneo mengi sana, na kwa sababu pia nikamconnect na kanisa la Lutheran pale Cathedral, anaenda kuhudumu maeneo mengi sana. Lakini alikuwa mwenyekiti wangu, yani alikuwa kijana wa kawaida kabisa. Kama ninyi tu mnavyoona hivi, naona kama kawaida, lakini kuna vitu ambavyo Mungu ametengeneza kwa ajili yako vizuri sana, kwa sababu ya utumishi, kwa sababu ya kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Wakati mwingine tunaona kazi hizi kama hazina tija. Unaweza kuona kama ni kazi ya mtu fulani hivi, ni kazi ya Mungu. Ukifanya kwa uaminifu, Mungu atakureward tu, kuna kitu utapata. Ujenzi wa kanisa ni jambo la msingi sana. Hawa watu wanatoa kwa hiari, tena wanatoa vitu vya thamani. Unaona pale kuna dhahabu, kuna dakoni, kuna fedha, kuna shaba, kuna vitu vingi sana. Anasema ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kazi ya ujenzi inahitaji sana uhiari, kwa sababu ni kazi ambayo tukiangalia kwenye macho ya nyama ni kama mtu anatafsiri kama kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu mtu ukimwambia bilioni 2 anafikiri labda haiwezekani. Si ndio eh? Kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kwa Mungu yote yanawezekana. I tell you the truth kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Hivi vitu this are numbers, eh? These numbers, eh? Si ndio eh? Hizi namba tu. Mwenye namba ni Mungu. Bwana Yesu ndo mwenye hela, eh? Ndo anajua misheni yake. Sasa tusiwa block watu kwamba haiwezekani. No, no, no. Inawezekana. Tumefanya vitu vingi na mimi nimekuwa tangu 2014 nilikuwa na test pia uwezo wa kanisa kwamba wanaweza kufanya kitu. Tumetest hata ununuzi wa Costa. Tumeona watu wanaweza, wamenunua Costa wenyewe. Tulienda kuomba pesa kwa mbunge. Hello. Tulienda kuomba pesa kwa mbunge? Ni hela zetu wenyewe jamani, sawa? Hatujaombaga hela kwa mbunge hata mara moja. Hela za kwetu. Tena hela za kwetu hizi ndogo ndogo za kudumu na pesa za wazazi ndio tumejenga, tumenunua. Leo mna nyumba ya mchungaji kule ya milioni 70 na kisima cha maji mnacho. Leo mna basi lenu mnaweza kwenda kufanya mission, mna Noah hapo, mna na gari ile nyingine ambayo iko kwangu pale imeharibika. Lakini sadaka za watu, sadaka zenu tu, yani hatujawahi kwenda kuomba kwa mtu mwingine au mbunge au waziri, hatujawahi fanya hivyo. Kwa Mungu yanawezekana. Daudi hawa wanamtolea Mungu kwa hiari, wala hawang'ang'anizwi. Anasema kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. Anasema e Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani vyako. Hivi tunavyoviona ni vya Mungu jamani. Sisi ni wa Mungu, si ndio eh? Yaani wewe ni wa Mungu. Kumbuka siku moja utarudi kwa Mungu. Na kule utakaporudi kwa Mungu, Mungu atakuja kukuuliza, ulikuwepo chuo kikuu cha Dodoma, ulifanya nini? Uliwajibika kwenye nini? Kazi yako ulifanya nini? Kulikuwa na kazi ya ujenzi, ulifanya nini? Daudi anasema utajiri na heshima hutoka kwake wewe, kwako wewe. Anasema nawe watawala juu ya vitu vyote, na mkononi mwako mnaweza na nguvu. Tena mkononi mwako mnakuwatukuza na kuwawezesha wote. Tukikaa kwa Mungu tunainuliwa. Tukikaa kwa Mungu kuna baraka nyingi. Tukikaa kwa Mungu maanake tukitoa sadaka kuna vitu ambavyo Mungu anatengeneza. Anatuunganisha kwenye ulimwengu wa roho kuachieve zile goals ambazo Mungu alikuwa ametupangia kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani. Angalia wote ambao hawataki kutoa, wewe waangalie tu. Wote ambao hawataki kutoa, maisha yao magumu sana. Na mimi huwa na testi mitambo. Huwa nafanya pia research. Kama mtu atoe naanza kufuatilia kwamba maisha yake yakoje. Yaani sio nyie, sifanyi testi kwa nyie, nafanya testi kwa watu wengine kule. Amen. Maana nyie ni watoaji sawa? Ila huwa naangalia maeneo mengine unajikuta mchungaji akisema jamani tunajenga. Hatuwezi kujenga, hatuwezi kujenga. Sisi hatuna hela. Angalia huyo anasema hatuna hela. Kweli anakuwa hana hela kweli? Si umekiri eh? Si ndio eh? Yaani kile ambacho unasema ndicho Mungu anafanya. Hauna hela, hauna hela kweli. Na huwezi pata hela. Sisi ni matajiri, amen? Kili, yani hata kama unafikiri hauna hela, wewe mwambie Bwana Yesu, mimi ni tajiri na mkujengea madhabahu. Daudi anasema lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa Bwana? Anajiuliza, anashangaa kwamba tunawezaje kutoa hivi vitu vyote vya thamani kubwa? Sisi kama wana USCF tunawezaje kujenga nyumba? Tunawezaje kujenga na tukanunua vitu vingine, kwa mfano magari, tunawezaje? Kwa sababu Mungu ametupa, anatupatia, na ndio maana hata kanisa lazima tutamaliza. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo neema. Hata kanisa litaisha tu. Ni jambo la muda, yani jambo la muda tu, lakini naamini kabisa kanisa linaisha. Mtu asije akakuaminisha kwamba haiwezekani, haiwezekani. Wewe Mungu anashindwa na kanisa? Yaani wewe Mungu unamlinganisha na kanisa? Vitu vinawezekana. Watu wa Mungu, sisi Mungu ametupa nafasi, tutakuwa viongozi. Na wengine tayari tumeanza kupractice zile leadership. Lakini pia tutakuwa viongozi baada ya kuondoka hapa. Kiongozi lazima awe anajua njia. Kiongozi lazima awe na uwezo wa kushawishi. Kiongozi lazima awe na uwezo wa kuongoza. Anaijua njia, lazima ajue njia kwa sababu wengine wote wanamfuata, kwa sababu kwa Waisraeli hata yule mchungaji anayechunga wanyama lazima atangulie mbele. Manake anaijua njia, anawaongoza wale kondoo wanakoenda, anajua kwamba hawa lazima niwapitishe hapa. That is leadership. Sasa ukiona kiongozi akifika mara wamesema bwana, wamejadili bwana, hao viongozi wa namna hiyo tunakuaga nao mahala fulani hivi. Wamepanga bwana, sijajua kina Komesi waliwaza nini hapa. Sasa anajitoa kiongozi, si ndio? Yaani yeye anajitoa, alafu anawaacha wenzake wanachomwa kule kwamba walijadili watu fulani, kama ni mwenyekiti wa ujenzi tu. Yule bwana naye mwenyewe anajifanya kama anajua kujenga jenga sana. Sasa yani wakisha kutafsiri mwenyekiti wangu hivyo kwamba anajifanya anajua jua kujenga sana. Wewe unatania kazi ya Mungu. Anajua jua. Muunge mkono afanye kazi ya Mungu, afanye kazi, kwa sababu unapomuunga mkono kazi ya Mungu inakuwa na tija. Kesho tutapata matokeo chanya, kwa sababu huyu anafanya, Mungu amempa kijiti nafasi yake ili aweze kutuongoza. Leo wewe unasema anajifanya anajua jua tu. Hata kwenye ngazi ya uchungaji ni hivyo hivyo tu, unaweza kuona yaani mtu anakuona kama uko mahala fulani hivi, kama hautoshi toshi hivi. Sasa ninyi tunafanya kazi na mimi ninyi Siku zote huwa nathamini sana, hata kama utakuwa na umri mdogo namna gani, ukishakuwa kiongozi wangu nathamini sana, najali sana, kwa sababu siwezi kulead congregation bila huyu kiongozi mdogo. Hao kinaona hao watoto tu. Hebu simama ana na labu na Yaani hao ni watoto. Hawa viongozi wangu, hebu simameni nyie. Hawa viongozi wangu ni watoto. Lakini unaweza kuuliza, unaweza kuona namna ambavyo tunashirikiana nao mabinti na vijana. Tunashirikiana bila shida. Yaani siwezi kumharasi mtu hapa miongoni mwao, siwezi kufanya chochote. Kwamba nikaja hapa nikamdhalilisha mratibu wangu hapa. Siwezi. Najua kuna kakitu ambacho Mungu ameweka yeye ili mimi niweze kuachieve goals kama pastor. Nikija hapa kwa binti yangu na kwa binti na mabinti na kwa kaka hapa, siwezi, yani hata ukiuliza sijui kama kuna mara unaweza ukasema mchungaji hapa sijamuelewa kabisa hapa. Siwezi. Na uongozi ndio tunatakiwa tunajiangalia. Hao walio chini unaweza kuona wakaida, lakini wana umuhimu mkubwa sana kwa mimi kama mchungaji kutengeneza maendeleo. Peke yangu siwezi. Haya yote unayoona kwa sababu ya hawa jamaa wanachakata, wanasimamia na tunatengeneza matokeo chanya. Naomba kanisa, hebu tushangilie kwa ajili yetu sisi wote. Sisi kama viongozi tunao wajibu huo mkubwa kabisa. Na ndio maana hata washarika ninyi ambao sio viongozi mnaingia kwenye utekelezaji kwa sababu hawa wako katika mazingira mazuri. Sisi tukikaa vibaya, ninyi hamwezi kukaa vizuri. Sisi tunaelewana jamani? Ehe. Kwa hiyo kuna connection kati ya leaders na hawa ambao wanaongozwa, kwa sababu hatuwezi tukasema bana sisi tunajitegemea basi hao tuwaache, tunawaweka tu kama ziada fulani. Ndio maana hata kwenye kanisa unapokuwa leader lazima pia uwe na lugha nzuri. Tumeona watu wengine wanakabidhiwa kanisa limejaa watu, halafu unakuta baada ya wiki moja kanisa watu wa huku hatuendi huku, siku hizi sisi hatuendi huku, tumechoka kutukanwa eti eh? Anaongea lugha tu, yani lugha tu inamuondoa mtu kanisani. Yaani mtu aenjoy kwamba akiwa kanisani anaona anatakiwa aenjoy, lakini hawezi kuenjoy. Anaona sasa nikiwa kanisani tena mtatizo. Tena sisi watu wazima, kwa mfano kama mchungaji, alafu mimi nimekwenda na mke wangu na watoto wangu, alafu mchungaji akanigombesha, inawezekana kweli? Eh? Komesha. Ina ngumu. Kwa hiyo ndo lazima watu tuwaheshimu. Mtaenda kuongoza taasisi, hebu aheshimu watu. Hata kama unafikiri hajasoma, hebu mheshimu. Kuna kitu ambacho yeye hata hakihusiani na elimu yako na elimu yake, lakini yeye anakijua. Amen. Hajawahi kuja UDOM na wala hajawahi kukaa hata kwenye darasa moja, lakini ana kitu cha kufanya wewe uachieve zile goals. Amen. Wako watu huko au hamjawahi kuwaona? Eh? Wapo. Mungu atusaidie sana. Na tuthaminiane kama viongozi, tuthaminiane lakini pia tujue tunao wajibu wa kumjengea Mungu madhabahu. Ziko baraka nyingi sana. Unapojenga madhabahu unajiconnect katika ulimwengu wa roho. Unapojenga madhabahu Mungu anafungua milango yako. Unapojenga madhabahu Mungu anatuponya magonjwa yetu. Unapojenga madhabahu Mungu anakutengenezea njia huko baadaye unakoenda. Wako leo watu wamefanikiwa, nimewaambia tu mfano mmoja akina Amosi, wako wengi ambao wamefanikiwa madhabahu. Sasa leo tukamwambia mtu atoe tu sadaka ya ujenzi, bado anahangaika, hata bahasha hana mpaka leo. Haya, kama hana bahasha leo manake si atoi sadaka, hataki kutoa sadaka. Kesho na kesho kutwa anataka Mungu amfanikishe. Inawezekana? Eh? Hello? Inawezekana? Hey, huwezi kufanikiwa kwa sababu Mungu anakaa kwenye agano. Na ili aweze kulitimiza agano lake lazima pia tuwajibike.
Tumrudishie yeye sadaka. Hivi vitu ambavyo tunavipata ni vya Mungu tu. Mara nyingi wakati mwingine tukikaa na yule msichana wangu mama mchungaji, huwa nawaambia hivi kwa mfano wakati mwingine unashangaa mtu unashangaa huyu ana vitu vingi sana. Sasa tunaanza kujadiliana sasa, hivi vyote alivyovikusanya hivi vitakuwa vya nani? Tunajiuliza na mchungaji, amekusanya sawa, ametengeneza vitu vingi, lakini vitakuwa vya nani? Amekusanya vingi, hatoi kanisani, si ndio? Halafu akishakufa vitakuwa vya nani? Kuna mtu mmoja alifanikiwa akasema, nafsi yangu, akaangalia ghala zake zimejaa, si ndio? Akaangalia huku umefanya nini, akasema nafsi yangu ule unywe utulie. Alafu kuna malaika si akatokea akamwambia, mpumbavu wewe. Yaani kuna pale mpumbavu wewe akisema labda hata akili zako hazifanyi kazi vizuri, mpumbavu wewe. Wenzako usiku wanataka roho yako. Jamaa keshaweka vitu ghalani za roho yangu ile iwe itakuwa ya nani? Mtumishi Adamu. Kwa hiyo wakati mwingine tunasoma lakini taaluma itakuwa ya nani? Bora hivi vyote viwe vya Mungu. Taaluma yako ikiwa ya Mungu, mali zako zikiwa za Mungu, kila kitu ambacho unaoni wewe ikiwa ya Mungu, manake utafanya kazi ya Mungu. Wala hatuwezi kupata, hata mwenyekiti wa ujenzi hawezi kupata shida. Manake mnamsupport, mnaweza kumsupport mwenyekiti wa ujenzi, kazi inakuwa rahisi sana. Na huduma ya Mungu inaweza kaenda vizuri sana. Naomba tusimame watumishi wa Mungu. Niliomba jamani, lakini nishukuru sana daktari kwa kunianzishia jana. Jana nilipata dharura na nilikuwa ndo nimesha maliza mkutano na wale wageni wa Korea, na tukawa nimerudi nyumbani ndo ninamalizia kuandaa notes zangu, afu napigiwa simu na katibu mkuu wa chama cha Biblia, anambia baba mchungaji, samahani, tunatakiwa turudi tena tukaungane na wageni, kuna mahala wameandaa chakula cha jioni kwa Askofu Mwagachi kule Kisasa. Nikaona sasa nikikataa tena inakuwa sio nzuri, ndio nikakuomba kwamba bwana naomba hebu niwakilishe hapo. Lakini nakushukuru sana, naamini kabisa ameniambia mada ni ya muhimu sana. Na wiki ijayo tutaanza pale, tutakuwa social. Kwa hiyo wiki ijayo Jumatatu tutakuwa social na Jumanne kwa ajili ya kuzungumza mambo haya mahusiano ya imani na akili, lakini pia na hii mada yangu ya uongozi pamoja na nguvu ya sadaka katika kumjengea Mungu madhabahu. Niombe kwa sababu ya muda, tumshukuru Mungu. Mungu ametupa neema sana. Uhai huu ni wa muhimu sana. Na tunaposema juu ya kumjengea Mungu madhabahu, kuna connection sana na mambo yetu sisi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuona vitu vya kawaida sana. Wakati mwingine unaweza ukapiga hesabu sana juu ya hela zako kwamba uzisave, lakini hivi vyote vitakuwa vya nani? Hivi vyote unavyosevu alafu kazi ya Mungu inashindwa kwenda, hivi vyote vitakuwa vya nani? Ndio maana sisi wachungaji wakati mwingine unaona tu kwamba lazima tuwaambie washarika to the maximum kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu ndio wajibu wetu. Tusipowaambia sisi tutakuja kuhukumiwa. Tunapomtolea Mungu kwa ajili ya madhabahu yake, maanake kuna baraka nyingi ambazo Mungu anaachilia, kuna neema, lakini pia kuna kuponywa, kuna kuinuliwa. Wakati mwingine unaweza ukatoa leo sadaka yako ya ujenzi, kuna nafasi Mungu anatengeneza kule akakuinua tu. Unamaliza unashangaa Mungu anakuinua, umekuwa bosi na hela zinakuja nyingi sana, lakini ulitoa sadaka ya ujenzi. Na tumeshuhudia watu wengi wamefanya hivyo na kuna baraka nyingi sana. Kwa hiyo mama mwenyekiti, nikushukuru sana na viongozi wangu, uinjilisti na kamati zote kunipa nafasi. Mungu awabariki sana.
Nishukuru daktari tena Komesha pia kwa ushirikiano na watumishi wa Mungu niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Na Mungu atupe neema na wepesi. Kazi hii ni ya Mungu na sisi sote tutakuja kutoa taarifa kwake Mungu. Kwa hiyo tuwaambie watu, sisi tuwe ambassadors, eh? Sisi tunaelewana jamani? Tunafundishana sisi tuwe wajumbe kuwaambia watu wengine juu ya sadaka ya ujenzi. Sisi tunaelewana? Hilo ndio lengo letu kama viongozi, kwamba sisi we train you to be leaders ili tuweze kuwaconvince wengine waweze kuona sadaka ya ujenzi ni kitu cha kwetu wote. Ni kitu cha Mungu ambacho Mungu anatamani sisi tumtolee kwa moyo tena kwa hiari. Amen. Kwa hiyo sitegemei kesho utanyamaza, nategemea kesho utasaidia watu wengine kutoa sadaka ya ujenzi, kwamba tuone hiki kitu cha kwetu. Bwana Yesu na Mungu wetu, tunakushukuru sana, umekuwa pamoja nasi. Tumeona uweza wako, tumeona nguvu zako. Sisi ni viongozi tu, na sisi tu watumishi, tena tuwatumwa tusio na faida. Na Mungu, imetupasa kuyafanya yale ambayo Mungu nataka sisi tuyafanye. Wabariki viongozi wetu katika kitivo hiki, lakini pia wabariki watumishi wako hawa wote ambao Mungu ameketi katika madhabahu hii kusikiliza uweza wako na nguvu zako. Baba, ninakushukuru sana. Kumbuka sadaka hii ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yangu, na hasa kuketi na kunisikiliza mtumishi wako. Mungu, kumbuka sadaka hii, usiwaache Bwana, usiwapungukie tena na tena, na zaidi ya yote Mungu uwainulie neema yako na baraka zako Bwana. Baba na Mungu wetu, tunaamini kabisa huwezi kuacha, huwezi kuwapungukia, utawafungulia milango ya baraka. Kazi hii ya kukujengea madhabahu ni kazi ya kila mmoja wetu. Tupe mzigo na msukumo Mungu, tujue ni wajibu wetu kwamba sisi tunapaswa kukutolea wewe tena kwa hiari kwa ajili ya kukujengea madhabahu. Na baraka zako Mungu Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu zikae na kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen. Basi unaweza ukaketi.